Benki ya Dunia na Tanzania na serikali ya Tanzania na mahakama itazinduliwa rasmi tarehe 21 Jumatano asubuhi na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tutazindua kwenye mahakama mpya ambayo tumejenga Kibaha, mahakama ya wilaya ya Kibaha, ambayo mahakama hiyo mtaona imejengwa kwa kisasa, kwa teknolojia mpya, kwa uharaka na kwa uimara zaidi. Lakini hii ni moja tu katika mahakama tano ambazo tumejenga kama jaribio. Tumejenga sasa hivi, tunajenga, tuko kwenye kasi kujenga mahakama hapo Kigamboni, na Kisarawe, na Kawe na Bagamoyo. Kwa hizi mahakama tumejenga tano kama kutumia hii teknolojia mpya tupime, na kwamba wataalamu wakitushauri wakituambia kama ni sawa, basi hizi ndio itakuwa model hizi za kuzijenga kwenye mahakama za hakimu mkazi, mahakama za wilaya na mahakama za mwanzo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano siku ya sheria mwaka huu tuahidi na akatupa bilioni 12.3 za maendeleo. Leo hasa ni ujenzi, ukarabati wa mahakama. Bajeti yetu ya mwaka huu zeka mara mbili kwa hela zetu za ndani, karibu bilioni 24 ujenzi. Lakini kama mnavyosema, tumeweka mbele kwa sababu linahusiana kwa kiasi kikubwa ya kuzalisha kazi ndani ya mahakama. Mahakama kwa kiasi kikubwa, mahakama ya Tanzania bado fanya kazi kwa kutumia mkono kwa kiasi kikubwa, bado manual. Kwa Kiingereza tunasema tunataka to move from manual tuende kwenye automatism. Maana sasa hivi mahakimu wengi wanaoingia wa mahakimu wanajua kompyuta, wengi wanachapa hukumu zao kuliko kuandika kwa mkono. Mpaka sasa hivi mahakama ya rufani tunaandika kwa mkono, ni mahakama ya juu Tanzania. Nchi nyingi wameshaondokana na hii katika kuboresha shughuli za mahakama. Kwa hiyo tunashukuru kwanza serikali kwa sababu sasa hivi kwenye mkonga wa taifa tushaunganisha mahakama nyingi za wilaya. Sababu mkonga wa taifa unaboresha ile mifumo ile ya mawasiliano. Kwa hiyo wenzetu tumekubaliana, serikali imetusaidia, imetuona na sisi tuko kwenye mpango huo. Nadhani Katanga mpaka sasa hivi tuko wilaya ngapi? Tuko kwenye wilaya nyingi tunakwenda. Maana haya majengo, unajua kila kitu kinaingiliana, kwa sababu jengo la zamani kwa mfano 70% ya mahakama za mwanzo za Pwani, mkoa wa Pwani hazina umeme. So utaweka system gani pale? Majengo mabovu na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana sasa kwenye huu mpango wetu mambo yote yanaingiliana. Hii mahakama itakayozinduliwa.